Kuna aina kuu mbili za utasa. Tunapozungumzia kitu ni tasa, kuna aina kuu mbili. Ni kitu kushindwa kuzaa, ni biashara haiwezi kuzaa kitu kingine, ni biashara haiwezi kuzaa biashara nyingine, ni mtaji hauwezi kuzaa mtaji mwingine, ni kazi ambayo haiwezi kuzaa kazi nyingine, haiwezi kuzaa connection nyingine. Yaani ulipo ndipo ulipo, unachokifanya ndicho hicho hicho, hakina ambacho kingine kinaweza kikaona. Aina ya pili ya utasa ni kuzaa matunda na kukoma, au kuzaa matunda machache. Yaani kwenye 10,000 inaongezeka 1,000, kwenye 100,000 eti inaongezeka 10,000 tu baada ya mwaka. Wao tunasema ni utasa, ni ongezeko dogo sana. Kwa unapoona hauzai kabisa, hiyo ni hali ya utasa imeingia. Unapoona unazaa lakini unazaa vitu vichache, ni hali ya utasa imeingia, ambayo tunatakiwa tuishinde ili watu wakazae matunda, ili watu wakaone matunda yao yakizaliwa tena kwenye maisha kwao. Matunda ni matokeo, nimekwambia. Matunda nimekwambia ni mafanikio. Matunda nimekwambia ni ongezeko. Matunda nimekwambia ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri tu ni mti ambao hauna matunda. Mti ambao hauna matunda mara zote watu hawausumbui. Hivyo hivyo ukiwa hauna matokeo kwenye maisha kwako, hata kwenye vikao vya familia hauwezi ukaitwa, hauwezi ukaambiwa utachangie hoja. Ukitaka kutoa hoja unasema hey, huyo anataka kutuchonganisha, anataka kuleta magomvi hapa, anataka kupigana. Kwa sababu gani? Maisha ya kwako hayana kitu ambacho kinaweza kaonesha watu kukusikiliza. Kwa sababu kama ni elimu hauna elimu, kama ni fedha hauna fedha, kama ndoa yako ndio ndoa inaongoza kwa vurugu, hakuna kitu cha kwako ambacho kimesettle, ambacho kinazaa, ambacho watu wanaweza wakitamani. Mti wenye matunda unatamanika na kila mtu. Mti wenye matunda ni mti ambao unafuatwa na watoto, ni mti ambao unafuatwa na kila mtu. Utaona watoto wanaurushia mawe, utaona watoto wanautembelea, utaona watoto wanaofuata kutoka mbali wakiufuata mti wa matunda. Hivyo hivyo mtu akiwa na matokeo, akiwa na matunda, watu watatoka mbali kuja kuomba ushauri. Mtu aendagi kumwomba mshauri mtu ambaye hana matokeo.